Hatimaye muda wa kuanza utalii wetu wa ndani ulifika, na hapa kiongozi anatoa taratibu na maelekezo mbalimbali kabla ya kuweza kuanza kufurahia vivutio mbalimbali katika hifadhi hii.
Sheria au taratibu ukiwa ndani ya hifadhi. Unaweza ukazisoma hapa, ila nitazielezea nyingine kwa summary kidogo ili tuweze tukaelewana. Hapa ni ramani ya hifadhi yetu. Hii ndio ramani ya hifadhi ya Saanane. Ramani hii imeweza kugawanyika katika vipengele kama tunavyoviona. Kuna Mamba Camping Site, kuna Serengeti ndogo na pia kuna Jumping Stone ambayo ni hii huku ya mwisho. Katika kipengele cha kwanza sisi tumetokea hapa. Hapo getini hapo ndo panaitwa dock, ndo tulipoingilia. Lakini maeneo makubwa ya kutembelea katika hifadhi yetu ni haya. Sawa. Kwa hiyo nyingine tutaendelea kuyaona vizuri kwa karibu zaidi. Sawa.
Baada ya kupata taratibu zote, watoto na walimu waliweza kuanza kuelekea katika vivutio husika. Na hapa unaweza ukaona kama watoto wanaulizana maswali ama wanashangaa. Hata kama ungekuwa ni wewe ungeshangaa. Bila shaka wameona kitu kipya kabisa ambacho hawakuwahi kukiona. Hebu tusikilize ni kitu gani.
Where is the male? Why?
Because it's a big female.
Eh?
As a big what?
Oh, the beautiful one, isn't it? The beautiful one is always there. Yeah, of course, the beautiful, all of the birds, the beautiful is a male. Okay? Kwa hiyo hapa tuna tausi dume pamoja na tausi. Huyu hawa wenye rangi ya blue shingoni ndo tausi dume wote. Kuna hawa huyu hapa, huyu ndo mkubwa kushinda wote, ambaye ndo baba wa familia hii. Halikadhalika tunaweza tunamwona ana mikia mizuri, inapendeza, inavutia eh?
Ndio.
Ndege wazuri na wanaovutia.
Eh? Huyu ndege tausi huwa anakula mahindi, halikadhalika hususan ni kama kuku wa nyumbani jinsi wanavyokula.
Bila shaka hata wewe ungeweza kuwa na mshangao kama ambao watoto hawa waliupata.
Kwa sababu wamewekwa katika banda ili kuwasaidia kuishi humu ndani ya banda, kwa sababu katika national park zote huwa haziruhusiwi kuwa na banda, lakini katika hifadhi ya taifa ya Saanane ndio hifadhi pekee ambayo ina tausi ambao wapo katika keji.
Najua kuna vitu ulikuwa hauvifahamu kuhusiana na tausi.
Na wameweka katika keji kwa sababu tausi huwa ana tabia ya kupaa. Kwa hiyo walileta tausi wawili mwanzoni.
Hebu tupate maelezo kutoka kwa kiongozi.
Baada ya kuleta tausi yao walipaa na kupotea, walikuwa wameachiwa huru. Kwa hiyo baada ya kuachiwa huru wakapaa wakaondoka. Sasa akaja Ketra wawili katika wao mwingine akaona bora watengenezee hili banda kwa ajili ya kuishi humu. Ndio wameishi humu pia wamezaliana. Kwa hiyo hapa walikuja wawili, ambapo hapa kuna dume ambaye ndio mwenye mkia mzuri kushinda mikia yote. Huyu ndo dume ambaye ndo aliletwa hapa, halikadhalika yeye ndiye alikuwa ni baba wa watoto wote hapa. Kwa hiyo wao wote ni watoto wa hapa. Kwa hiyo it means wote hao wamezaliwa na dume ambaye ni yule kule aliyejificha kule mwisho yule. Yule ndo dume ambaye amewazalisha watoto wote hao. Lakini pia hawa asili yao ni barani India, hususan Asia huko ndio wanapatikana sana. Kwa hiyo hapa Tanzania wameletwa tu, lakini ukiwa katika cage kama hivi wanazidisha, wanaishi miaka 25 mpaka miaka 30 wanaweza kufikisha. Kwa sababu humu katika cage wanaishi kwa sababu wanapewa vyakula ambavyo ni vizuri, ambavyo pia havina madhara katika mwili wao, kwa sababu huwa hawatafuti wenyewe chakula, vyakula wanaletewa. Ila pia hawa tausi huwa wanataga yai moja mpaka mayai 8, lakini pia anawalea kwa siku 28.
Watoto kila mmoja alifurahi, kila mmoja alikuwa na furaha. Baada ya hapo walielekea katika kivutio kingine. Najua hata wewe unatamani kujua ni kivutio gani. Fuatana nasi. Walifika katika ziwa.
What?
Lake View.
What?
Lake View.
Say lake view.
Lake View.
View of what?
Saanane Island.
Saanane?
Island.
Is it it?
Baada ya kutazama picha nzuri kabisa ya ziwa, watoto waliweza kutoka na kuelekea katika kivutio kingine kilichofuata.
Na baada ya kufika,
Sukuma what?
Impala.
kama kawaida, ni lazima kiongozi aweze
Impala.
Impala.
kutoa maelezo ya eneo walilopo.
So hapa tulipo katika eneo linaloitwa Mamba Camps.
Na hapa ndipo sehemu walipofikia.
Hili eneo limeandaliwa special kwa ajili ya masuala ya kulala kwa mtu ambaye anakuja kufanya shughuli za tent, za kukodisha matenti pale ofisini.
Ni sehemu nzuri sana. Hebu tusikilize maelekezo ya kiongozi.
Hili eneo linaitwa Mamba Camps kwa ajili ya shughuli hizo za ulalaji. Kwa hiyo mtu akihitaji kuja kulala katika eneo hili anaruhusiwa kulala, ila watu wawili. Halikadhalika upande wa pili hapa tuna toilets, pia hapa tuna maji ambayo yanatoka muda wote. Ila pia tunaona kuna taa zipo hapa katika ndani ya eneo hili. Hizi taa zimewekwa special kwa ajili ya masuala ya ulinzi kwa mtu ambaye analala eneo hili hapa.
Neema.
Najua umeshawahi kuwaona swala, lakini haujajua tabia zao. Hebu tumsikilize kiongozi anatuelezea kwa uchache tabia za swala, madume na majike.
Katika magrupu ambayo nimewaambia yamegawanyika katika makundi mawili. Ile grupu ambayo tunasema ni bachelor, wale madume wanatembea wote, utaona grupu nzima lina mapembe, si ndio? Lakini ile grupu ambalo linakuwa lina majike kama hawa hapa, utamkuta dume yuko mmoja, sawa? Kwa hiyo huwa wana tabia ya kupinduana madarakani, sawa? Kwa ile grupu la mabachela wanakuja wakila majani wakashiba vizuri, watakuja watampindua huyu anaongoza ile grupu hapa, sawa? Alafu wenyewe ndo watachukua ile grupu la hawa majike, sawa?
Huyu wa simba dume, huyu wa simba jike.
Furaha ilizidi kuongezeka kwa kivutio baada ya kivutio. Baada ya kuona swala na kujua tabia zao katika makundi, watoto walipelekwa katika kivutio kingine, kila mmoja akiwa na furaha na hamu ya kuweza kujua ni nini kitafuata.
Yo, let's go. Monkey.
Tulisema peacock anakula nini?
Pumba. Pumba. Mahindi.
Nini?
Maji.
Kila kwa na one.
Alisema tu anaenda uwani.
Pumba, mahindi na majani. Makofi matatu kwa wote.
Wapigia hapo tu mwanangu. Hebu tupige twende. Moja moja. Sio kwa insho.
Ile moja moja.
Tulikuwa
Furaha iliendelea. Bila shaka kila mtoto aliweza kufurahia kile alichoweza kukiona na hamu ya kujua mengi zaidi
Tumekaa tulivyo. Eti tumekaa tumesimama.
Listen, listen, listen.
Mambo mwingine nani? Nani nyumba kasema?
Nyumbu, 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 nyumbu.
Nani kasema nyumba?
Lema.
Haya, pigeni makofi huku. Nyi kuanzia hapa huku pigeni makofi. Hapa waache asipige. Matano sawa? 1, 2, 3, 4, 5. Tena.
1, 2, 3, 4, 5.
Nataka mtu mmoja nitajie kwa Kiingereza nyumba inaitwaje kwa Kiingereza?
Nyumbu ya?
Kwa Kiingereza nyumba kwa Kiingereza inaitwaje?
na maswali ya hapa na pale yaliweza kuendelea ili kuweza kuona kama watoto wanaelewa na kuvifurahia vile vitu wanavyoviona.
Weldi? Mwingine?
Moja kati ya wanyama wanaovutia sana ni simba, japo ni hatari sana, lakini anavutia na kila mtoto alikuwa na hamu ya kuweza kuwaona simba. Na hapa walielekea moja kwa moja katika eneo ambalo wanapatikana simba.
The lion symbolize, sawa? Simba anashika nafasi ya pili kwa dunia, sawa? Lakini kwa bara la Afrika simba ndiyo mnyama mkubwa ambao tunasema katika kundi la paka, sawa? Ndiyo mnyama mkubwa. Hiyo terminology nimetumia, lakini na saba akiwa porini za nyama. Simba ana takriban kilogramu 250 kwa upande wa dume. Jike anafikisha takriban kilogramu 150. Lakini ni mnyama unaweza kumwona ni mdogo, lakini simba ana uwezo wa kumdondosha chini mnyama mwenye hadi tani 1. Sawa? Anamuhimili na kumdondosha chini. Pia simba ana uwezo wa kuua mnyama ambaye amemzidi hata yeye ukubwa. Ana uwezo wa kumuua twiga, ana uwezo wa kumuua nyati, pia ana uwezo wa elephant ndio mnyama ambao anampa shida simba katika kumuinda. Katika Afrika tuna namna yetu ya kutangaza utalii. Anaitwa the Big Five Animal. I think this terminology is inafahamika karibia kila mahali. Is known. Wanyama wakubwa watano. Big Five Animal. Wa kwanza tuna tembo, tuna nyati, tuna twiga, pia tuna kifaru.
Is it? Another do not what?
Feed the lion.
Yule simba dume pale yuko wapi?
Yule pale.
Msiende kule, msiende.
Bila shaka haujawahi kufahamu kwamba simba dume, bila shaka haujawahi kufahamu kwamba simba dume ana uzito kiasi gani na simba jike ana uzito kiasi gani. Ni aina gani ya wanyama ambao simba anaweza kuwaua. Baada ya mambo yote kukamilika, kuona vivutio mbalimbali hapa katika hifadhi ya Saanane Island National Park iliyoko Mwanza, kila mtoto alifurahi, kila mtoto aliweza kufurahia kile alichoweza kukiona. Basi ni wakati wa burudani.
Njoni, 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 njoni. Wote sasa huko pembeni, njoni wote hapa.
Na hapa watoto wakiwa na furaha na shangwe baada ya kuweza kumaliza matembezi yao na utalii huu wa ndani katika hifadhi hii, kila mmoja aliweza kuburudika kwa namna alivyoweza. Bila shaka umejifunza kitu. Bila shaka unatamani kuweza kufika siku moja katika hifadhi hii. Karibu sana katika hifadhi hii ya Saanane Island National Park. Tuweze kufanya utalii wa ndani, tuweze kutangaza vivutio vilivyoko ndani ya nchi ya Tanzania, ili hata watu walioko nje ya Tanzania waweze kuvutika na kuja kutembelea nchi yetu ya Tanzania. Shangwe kwa walimu na wanafunzi ilitawala baada ya matembezi haya. Mtanzania, unayo nafasi nzuri ya kuweza kutembelea hifadhi za ndani ya nchi ya Tanzania ili kuweza kutangaza utalii wa ndani, ili kuweza kutangaza vivutio vilivyoko ndani ya hifadhi hizi, ili tuweze kuendelea kuitangaza Tanzania. Asante sana kwa kuchukua muda wako kuweza kutazama video hii fupi ya matembezi ya watoto hawa kutoka Agape Lutheran Primary School mjini Kahama.